Chama wote walipumzishwa, shachoka blaza.
Wewe leo uliona Yanga kwa mchezo huu ilikuwa bora sehemu gani? Hasa kama wewe ni shabiki wa Yanga Africans.
Ubora wa klabu ya soka ya Yanga ulikuwa eneo la katikati. Dr. Khalid Aucho yule ni dokta wa mpira, angalia kazi aliyokuwa anaifanya, ila kitu kimoja tu alikuwa anamkosesha mbele pale ni Mudathir Yahya. Mudathir Yahya akapoteza pasi nyingi mno, yaani yale maamuzi ya haraka ya kutoa pasi iende kwa mwenzie, yeye anakuta anatoa pasi chonganisho, nakuta mpaka wachezaji wanaumia. Angalia Lomalisa alienda kucheza tackle, nafikiri ilikuwa ni kama sio kwa Chama ndio kaenda kupata msuli wa paja, lakini angekuwa anacheza vizuri kama Aucho alivyokuwa anamuelekeza, basi tu wazee wameamua tupige mbili basi zinatosha.
Ni sahihi kusema kwamba sasa rasmi nyinyi mmeshakuwa mabingwa msimu huu?
Hiyo haina upinzani, haina upinzani. Simba amebaki na pointi 46, sisi mpaka sasa tuna pointi 58. Si ndio? Tunaongoza pointi 58, Azam anatufuata na pointi 50 50. Sasa na mchezo mmoja mbele, miwili mbele yetu. Umeona? Kwa hiyo sisi ni mabingwa. Anayebisha abishe. Sisi ni mabingwa wa ligi kuu, na nataka nikwambie watangazaji, nataka niwaambie kitu hiki kitu kimoja. Toka mashindano yakichukuliwa na mdhamini yakiongezwa hela, NBC amechukua, ameongeza hela, Azam ameweka milioni 500. Ndio Yanga timu ya kwanza kwanza kuzichukua hizi hela. Hapa tunasubiri FA tuchukue mwali wetu, basi sisi tuendelee kufurahi.
Wameisha, Kuna Azam hawezi kuwapa tena changamoto kwa mara ya pili.
Unasema nani Azam? Unajua Azam wakati tunacheza naye tulikuwa tunamwaza sana yule Mamelodi. Sawa, walituambia hapa wakija Mamelodi watapiga 5, kule tutapigwa ngapi? Sasa Gamondi akawaambia vijana, chezeni mpira kwa relax, wala msipate shida. Chezeni mpira vizuri. Umeona? Chezeni mpira, msitumie nguvu nyingi. Umeona? Walichokifanya wao, si tukacheza mpira tukafungwa zile goli 2-1, wakafurahi nchi nzima. Yaani kombe la kwanza msimu huu Simba ni Azam kumfunga Yanga. Hilo ndio kombe la kwanza. Sawa eh? Alafu uwezo ukaenda kumchukua Benchika kisa kamfunga Yanga kwenye finali kwenye Yosemu aje aicheze na Simba, hata ifunga wapi Yanga yule? Mbinu hana. Yaani kila siku anacheza mchezo huu, ndio kinachomwanguza Benchika. Nashukuru sana.